Msafara wa kikosi cha timu ya Namungo FC kutoka kule Ruangwa mkoani Lindi umewasili salama katika jiji la Casablanca hapa Morocco kuelekea mechi yao ya ufunguzi ya kundi D kombe la shirikisho Afrika itakayochezwa siku ya Jumatano hapa jijini Casablanca. Wachezaji waonekana wapo katika hali nzuri kabisa kwa mchezo huo, na tumefanya mahojiano na baadhi ya wachezaji, halikadhalika na kocha mkuu Hemed Morocco, mkuu wa msafara na wengineo, ambao wote wameonyesha kwamba wako vizuri na wako tayari kabisa kuelekea mechi hiyo.
Wamekuja kutuchukua kwa njia kwenye tulikuwa tunatoka tu ndani ya uwanja ambao ilikuwa ni watu wa federation pamoja na watu wa Raja Casablanca. Kwa hiyo wameweza kufacilitate process nzima ya kuweza kumaliza na uhamiaji hapa na mambo ya COVID ya haraka yale, na ili tuweze kutoka huko kuelekea hotelini. Kwa hiyo tumeshukuru kwa hilo, na ndio faida ya mpira na kufahamiana na watu kama hivyo, na unakuwa unapata ushirikiano wa kutosha, na ndio mwanzo pia wa mahusiano mazuri na vilabu, ingawa kuna ushindani ndani ya uwanja, lakini nje ya uwanja ndio sehemu mojawapo ya kuweza kutengeneza mahusiano ya leo na kesho. Kwa hiyo tunashukuru wote tumefika salama, hakuna mtu ambaye ana matatizo mpaka sasa hivi, na tunajiandaa kwa ajili ya kufika hotelini na kufanya taratibu nyingine za mazoezi ya jioni, then baada hapo tutajua taratibu ya kesho nini cha kufanya.
Adam Paulo Salamba, nimejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo huu. Nadhani kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa nipo sawa. Nimepona injury yangu ambayo ilikuwa inanisumbua kwa muda mrefu, na tumejipanga vizuri kwa ajili ya matokeo mazuri. Tulikuwa na mwalimu mzuri, mwalimu ameweza kutuelekeza kila kitu kipo sawa, na namshukuru Mwenyezi Mungu pia nimejaribu kucheza vilabu mbalimbali, kwa kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza. Nimecheza professional Uarabuni Kuwait, na pia nilikuwa Simba, nimecheza mashindano haya na nadhani naweza na uzoefu wa kutosha.
Kwanza nashukuru tumeweza kufika salama. Tuko hapa kwa ajili ya uwakilishi wa nchi yetu, kwa ajili ya uwakilishi wa taifa letu. Kama unavyojua timu ya Simba na Namungo ndio timu ambazo zimeshika bendera ya taifa katika uwakilishi wa mashindano ya vilabu barani Afrika. Simba walikuwa Sudan juzi, unaweza ukaona tarehe 10 Namungo anacheza na Raja Casablanca. Kama afisa mtendaji mkuu ambapo vilabu vyote viko chini yangu, basi nimeona si vibaya kuwa sehemu ya huu msafara wa Namungo ili tuweze kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukalipambania taifa letu ili tuweze kufika pale ambapo kila Mtanzania anatamani kufika. Vijana tumefika salama, vijana wana hari na wako salama pia. Tunasubiri tugongewe visa ili tuweze kutoka kuendelea na utaratibu mwingine ambao mwalimu na viongozi tutakuwa tumejipangia.
Habari njema ni kwamba msafara huu umepokelewa vizuri kabisa na wenyeji wao ambao ni watu wa Morocco hapa, Football Federation pamoja na wakishirikiana na ubalozi wa Tanzania nchini hapa, kadhalika na wenyeji wao Raja Casablanca. Wamehakikisha kwamba taratibu za kuipokea timu hii ya Namungo kutoka hapa uwanja wa ndege na kuelekea mjini zimekwenda vizuri kabisa, na tayari kikosi kimeruhusiwa, na hivi kama unavyoweza kuona wachezaji wapo katika taratibu za mwisho na kuingia katika jiji la Casablanca kuanza maisha mapya ya siku takriban 2 au 3 kabla ya kurejea nyumbani baada ya mchezo wao dhidi ya Raja Casablanca kesho kutwa. Mimi ni Mahmoud bin Zuberi wa Azam Sports nikiripoti kutoka Casablanca, Morocco.